Kwa ajili yetu. Tunaomba sasa ukapate kuibariki, ipate kushibisha miili yetu na nafsi zetu, ili tupate kuendelea kutumikia tukiwa na afya njema. Ni katika Kristo Yesu tunaomba na kuamini, amen.
Waraka uliotangazwa Mordekai
Mimi nasimama hapa, naitwa Bwana Norbert Kashanga, natoka katika wilaya ya Karagwe. Nimekuja kuwani msiba huu kwenye familia hii kwa ajili ya mzee wetu ambaye leo tunamsindikiza. Huyu mzee ndio chanzo cha kunifanya nije hapa. Tulikutana huko tukawa marafiki, basi tukawa kama ni familia moja. Tuliposikia habari zake kwamba ametoka, basi tukachukua jukumu kama familia, tukaja kuani msiba huu. Mambo mengine nimeshakabidhi wahusika. Nasema poleni, tuwe na subira, tumuombee mzee wetu alale salama. Asante sana kwa kunisikiliza.
Susu, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Asalamu alaykum. Mimi niliyesimama hapa naitwa Omukama Justin Kakuru Tabingwa Kasusula kutokea Biharamulo. Marehemu Paulo tumekuwa wote na mzidi miezi 2 na siku 6. Nilizaliwa tarehe 9 mwezi wa 4, yeye akazaliwa tarehe 15 mwezi wa 6. Tumekuwa wote, tumecheza wote. Na familia hii, shangazi zangu wawili waliolewa humu. Kwa shangazi yangu mkubwa anaitwa Mkameli. Shangazi yangu ambaye alikuwa amemwachia ziwa baba yangu, yeye alikuwa anaitwa Paskazia, naye alikuwa kwenye mji huu. Kwa hiyo huu msiba ni mkubwa, tena mimi umeniumiza kwa sababu nafikiri Paulo Mungu alishampokea kwenye sehemu sahihi. Mungu alimpa uwezo wa kuongea na kila mtu, atakutafuta kwa simu, atakupigia, atakwambia tu mimi ni sauti lakini mwili haupo, sioni, hata kutoka kitandani siwezi. Basi sijui ni giza, sikuja kumuona. Leo nakuja kumuona Paulo ameshalala. Basi naniuma kwa kweli. Shukuru wajomba zangu na Marieta, wengine wote watoto wa marehemu, poleni sana kwa msiba huu. Paulo kwa kwetu ndiye alikuwa amebakia kama mtoto wa shangazi, kwa sababu Kameli naye mtoto wake alishatangulia. Kwa wengi ni wajukuu, ni watoto. Basi sina mengi, naomba nikabidhi rambirambi za Kasusula family. Tuna kagurupu ketu na ukoo wa Kasusula. Wewe umezaliwa Maruku, umezaliwa Mwanza, lakini chembe chembe ya Kasusula unayo, basi utaendelea kuwa familia ya Kasusula. Asanteni kwa kunisikiliza.
Mwezi kidogo neno, alafu siku utafuata.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Kwa majina mimi naitwa Andrew Stefan Mrina, mtoto wa Agnes. Mimi ni mkwe katika familia hii ya Tibali Ndokola. Hakika familia hii tumepoteza mtu muhimu sana. Paulo ni shemeji yangu, lakini alikuwa ni baba mkwe wangu kwa sababu mzee Tibali John Ndokola alishafariki. Kwa hiyo alisimama kama baba mkwe wangu. Nimesafiri jana saa 2 usiku kwa ajili ya kuja kumzika baba mkwe wangu, rafiki yangu Paulo John Tibali Ndokola. Hakika tumepoteza sana familia ya Tibali Ndokola, poleni sana, tuko pamoja, poleni sana, Mungu atie nguvu kipindi kigumu. Hakika tumepoteza.
Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Asanteni sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Camila Rweyemamu. Mtakuwa mna question hapo ya Camila Rweyemamu. Mimi ni mtoto wa dadake ambaye alifariki kwenye meli. Kwa majina alikuwa anaitwa Topista Rweyemamu. Nafikiri kuna ambao walikuwa wanamfahamu sana tu hapa. Basi nimesimama hapa mbele, nilichotaka kusema ni kwamba nashukuru sana kwa uwepo wenu, ushirikiano wenu wanakijiji, watu wa dini bado hawapo, lakini shukrani watasikia. Na nashukuru sana ndugu wa mama kutoka Biharamulo, Chief pale Kasura, asante kwa kuja, na wengine wote ambao wametoka mbali, mmeacha shughuli zenu, tunashukuru sana. Basi pia napenda kusema kwamba niko hapa, naishi Uingereza. Nimekuja kuwawakilisha ndugu zangu ambao ni wanne, watatu, mimi mwenyewe ni wanne, ambaye ni Daniel Rweyemamu, Kagemuro, All Grace na Mese Rugalema. Basi ningependa tu kusema hicho kwamba tuna ndugu zetu ambao wako huko nje pia, tulikuwa tuko katika kushirikiana sana kwa karibu, na tunashukuru sana kwa maisha ya mjomba. Kama mlivyosikia, alikuwa ni mcheshi sana, alikuwa na upendo. Basi ni hicho tu niseme, nawashukuru na asanteni sana kwa kuja. Mungu awabariki.
Na ratiba nyingine, nipende sasa kuleta kwenu familia, amini shukrani za familia na ukoo wa Tibali Ndokola ambao husika katika maisha ya Paulo John Rweyemamu. Awali ya yote, ukoo wa Tibali Ndokola unapenda kutoa shukrani za pekee sana kwa makundi yafuatayo. Kundi la kwanza ambalo pia ningetamani wafike mbele au tuweze kuwatambua ni kijana anaitwa Emma, kama yupo karibu njoo tafadhali. Lakini pia Dada Joy. Dada Joy, tunakuomba tafadhali hapa mbele. Toa salamu za pekee sana kwa kundi hili la kwanza kwa sababu nyingi. Walio wengi walikuwa hawapo karibu kuweza kutoa huduma kwa Paulo John Rweyemamu, lakini watu hawa wawili hawa ndio waliokuwa wakijua Paulo anataka kula nini sasa hivi, Paulo anahitaji afanyiwe huduma gani sasa hivi, Paulo anahitaji kuoga, Paulo anahitaji kupumzika wapi. Hawa ndio waliofanya kazi hiyo, na taarifa ikiwa ikiwafikia wengine wote mnaowaona hapa, hawa ndio waliokuwa wakitoa taarifa. Hivyo ukoo wa Tibali Ndokola unapenda sana kuwashukuru watu hawa au kulishukuru kundi hili kwa namna ya tofauti ambavyo walikuwa wakijitoa, walivyokuwa wakijitoa kumsaidia bila kukata tamaa, bila kuchoka, na wakati mwingine wakijinyima usingizi, na wakati mwingine kushindwa kufanya ratiba zao binafsi kwa ajili ya kumhudumia. Kwa hiyo ukoo wa Tibali Ndokola unawashukuru sana kwa kazi kubwa mlioifanya. Mlijitahidi kadri ilivyowezekana, lakini hayakuwa mapenzi ya Mungu yalitimia, basi hilo likatokea. Kwa tunaomba mpokee shukrani zetu. Tunawashukuru kwa msaada ambao mmeutoa kwa namna yoyote ile. Tunajua kuna wakati ambapo ulikuwa ni usumbufu, wakati mwingine mlisema hapana, Sisi tutafanya kwa sababu ndio tulioko karibu. Tunawashukuru sana, naomba mpate nafasi mkae. Lakini kundi la pili ni hawa wafuatao: Daniel Rweyemamu, Kagemulo au Grace, Mese pamoja na Kamila, ambapo hao wanne mmoja wao ndiye huyu ambaye amezungumza muda si mrefu uliopita. Hawa ni watoto wa dada zake, lakini watoto hawa walijitahidi na kujinyima kwa kila namna ili kuhakikisha gharama za matibabu zinapatikana. Walijinyima kadri ilivyowezekana ili kuhakikisha kama ni dawa zinapatikana, kama ni daktari anapatikana kwa wakati, kama ni huduma yoyote inatakiwa basi inatolewa kwa wakati na kusiwepo na changamoto ya aina yoyote. Kwa hiyo kundi hili pia tunawashukuru kwa Tibali Ndokola kwa namna mlivyojinyima na kuweza kupigana au kupigania uhai wa Paul John Rweyemamu, lakini basi mapenzi ya Mungu yametimia. Kundi la tatu ambalo ukoo wa Tibali Ndokola unapenda kuwashukuru ni hili lifuatalo: Christopher Mambo, Justin Mambo, Arnold Kajiko, Aloisia Alois, Mama Arnold. Hawa hadi umauti unamfika ndio waliokuwa wakimhudumia akiwa Kagondo. Hawa ndio waliokuwa watu wa kwanza kupewa taarifa, na hawa ili kundi la kwanza lililopita la watu wawili, na wao pia kuna wakati walijinyima usingizi wakiwa hospitalini kuendelea kuangalia maendeleo ya Paul John Rweyemamu. Kuna wakati walishinda njaa, yani hakuna anayetaka kutoka kwenda kutafuta chakula, akitazamia kwamba angalau basi aweze kuwepo, angalau apiganie uhai wa Paul John Rweyemamu. Kundi hili pia tunawashukuru sana. Tunawashukuru Christopher Mambo, Justin Mambo, Alois Amini, Arnold Kajiko, Aloisia Alois, Mama Arnold. Lakini kuna vitoto vidogo ambavyo pia vilikuwepo vikiwa ni faraja kwake. Kuna wakati alikuwa anashindwa hata kufika mbele sebuleni kuangalia TV, lakini kuna vitoto ambavyo vilikuwa vikifika angalau vikimpa faraja na yeye akiburudika. Na Mungu ni wa ajabu sana. Sikujua mimi kwa umri wa vitoto hivyo sikuweza kujua maana ya kifo, lakini vyenyewe siku vimepata taarifa, watoto hata kula hawakuweza kula. Njoo. Hao ni watoto ambao walikuwa wanaishi hapa kwa kipindi hicho ambacho alikuwa anaumwa. Watoto ambao walikuwa wamemzoea sana, lakini siku wamepata taarifa ya kwamba amefariki, hata wao sijui ilitokea nini, hata kula hawakula siku ile. Ni watoto ambao kila mmoja alishangaa kilio walichokitoa. Mimi sikuweza kujua kifo ni nini katika umri huu, lakini hao watoto walionyesha hali ya tofauti sana, ni hisia ya tofauti sana. Kwa tunawashukuru. Kwa nini tunawashukuru? Kwa sababu kuna kipindi ambacho walikuwa wakimpa faraja, walikuwa angalau wanamrudisha, wanamsemesha, angalau na yeye basi anasahau hata maumivu anayopitia, anaona yuko mzima na haumwi. Kwa pia tunashukuru hili kundi, ukoo wa Tibali Ndokola umelitambua hilo kundi, na inawashukuru sana watoto pamoja na kundi lingine lililosoma. Tunaendelea kutoa shukrani ukoo wa Tibali Ndokola kwa mwinjilisti Amos Jebazo ambaye alipohitajika kwa ajili ya kutoa huduma ya kiroho kwa marehemu Paulo John Rweyemamu hakusita kufanya hivyo. Hata alipokuwa Kagondo alitumia gharama zake za nauli kwenda kutoa huduma ya maombi. Tulitamani salamu zake azipokee mwenyewe, lakini naamini zitamfikia. Huyu ni kiongozi wa kiroho ambaye kwa kweli kila alipohitajika, au tuseme na viongozi wenzake wa kiroho, walifika kwa wakati kuweza kutoa huduma. Tunawashukuru sana. Alipopata hiyo Hitilafu ya kuanguka na kuteleza na kuanguka na kufikishwa Kagondo, bado Amos alipoelezwa alitumia nauli yake kufika na kufanya maombi. Kwa na yeye pia alihusika kwa ajili ya kupigania maisha yake, lakini mapenzi ya Mungu yalitimia. Tunamshukuru sana kiongozi huyo wa kiroho kwa namna alivyojitoa kutoa huduma ya maombi. Pia tunawashukuru majirani waliofika nyumbani kumjulia marehemu Paulo John Rweyemamu hali na wale waliotumia muda wao pengine kumwombea ili afya yake iendelee kuimarika. Pia tunawashukuru majirani wote ambao tangu msiba wa Paulo John Rweyemamu umetokea wamekuwa pamoja na sisi kutupa faraja, kutusaidia majukumu mbalimbali ya hapa nyumbani. Tunawashukuru majirani wote kwa namna yoyote ambavyo mmehusika tangu Paul John Rweyemamu alipoomba kurudi nyumbani kwamba apate matibabu hapa, mmekuwa mkifika kwa nyakati zenu, wakati mwingine mkiacha kazi zenu ambazo zingeweza hata kuwaingizia kipato, lakini mliachana nazo na kuja kumjulia hali. Hatuna lingine la kuweza kusema, hatuna neno kubwa ambalo linaweza likawapendeza na likawafaa na likawa na faida kubwa tofauti na kusema asanteni sana. Ukoo wa Tibali Ndokola unatambua mchango wenu katika hilo, tunawashukuru sana. Tunatanguliwa na maneno ya Timotheo wa pili ile sura ya 4 mstari wa 7 unaosema maneno, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Paul John Rweyemamu, ukoo wa Tibali Ndokola unasema amevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo amemaliza na imani yake ameilinda. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Asante. Basi tuendelee kusikiliza muziki taratibu wakati tunasubiri viongozi wa dini kwa ajili ya kuendelea na ibada ya mazishi muda wowote watakapokuwa wamefika. Tuwaombe muendelee kutuvumilia wakati huu ambao tunaendelea kuwasubiria viongozi wa dini. Msituchoke, muendelee kutufariji, muendelee kutufariji, muendelee kutupa faraja kwa sababu tunafarijika tunapowaona. Kwa hiyo tunaomba msituchoke, msichoke ratiba yetu. Muda mfupi tu viongozi wa dini watakapokuwa wamefika, basi tutaendelea na ratiba itakayokuwa mbele yetu ambayo ni ratiba ya ibada kwa ajili ya mazishi. Asante.
Sababu wengine tulikuwa hatujaonana, wengine mliwaona nilifika hapa, Mwinjilisti jana alifika, na sasa tunataka kwenda kuanza ibada. Kuna wengine wamesema kwamba tumechelewa, ila hatujachelewa kwa sababu tulikubaliana kwamba ibada ianze saa 9:30. Tulikuwa na kikao kanisani, ila tumewaisha tukamaliza kikao mapema, na sasa ni kama 9:30 zinaelekea kufika. Kwa hiyo tutaanza mapema kwa kidogo. Hilo ni jambo la kwanza ambalo nataka nizungumze na ninyi. Ibada yetu MC amesema kwamba itakuwa ndefu kidogo, haitakuwa ndefu. Itakuwa ni ibada ya kawaida. Kimaliza mazishi, kimaliza kuzika kule, basi wote tutarudi kwenye bani hapa. Tutafanya ile ibada fupi ya kuanua matanga, tutakuwa na mahubiri, itakuwa fupi mno. Tunamaliza mara moja, tunaendelea na mambo mengine. Sawa, haitakuwa ndefu. Lakini hata ikiwa ndefu msiwe na shida. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa ndefu, na ikiwa ndefu msiwe na shida. Basi sisi tulijipanga kutumia Kihaya kwenye ibada, ila jana nilikuwa nazika kule Kashu. Akaja mtani mmoja anaitwa Mkama. Wale ni watani wetu wale. Basi akasema wewe mtani. Baada ya ibada akasema wewe mtani, sisi umetuonea tusiojua Kihaya. Kwa hiyo leo tumejipanga vizuri, tutachanganya lugha zote mbili, Kihaya na Kiswahili, hata kwenye liturujia, kwenye mahubiri na kwenye nyimbo, ili wote na wasiojua Kihaya vizuri basi na wao wapate kitu. Basi tutulie, tuanze kwa sala. Baadaye kuna wale watakaobeba meza wako tayari? Kama wapo watu. Hii meza ndio itakayotumika kule. Ndio. Kwa hiyo tutakavyofanya, tukimaliza kuomba watabeba sanduku na hizi meza watazichomoa, zitakwenda pale, watapangwa kule, na baadaye tutaanza maandamano, watakaotangulia ni hao na sisi wengine tunafuata. Basi tushukuru na kumuomba Mungu. Mwenyezi Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tukushukuru kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Tukushukuru kwa maisha ya mwenzetu, baba yetu, rafiki yetu, msharika mwenzetu Paulo. Wewe Mungu ni wewe uliyemuumba ukamleta duniani, akaishi miaka aliyojaliwa kuishi, na sasa umempumzisha. Tukushukuru kwamba ameendelea kuwa baraka kwa familia yake, kwa ndugu zake, kwa jamii kwa ujumla wake na kwetu kanisa. Sasa tunapokwenda kupumzisha mwili wake, tuombe wewe Mungu uanze nasi ibada hii, uendelee kuwa mfariji mkuu kupitia ibada hii. Ndugu zetu wote, watoto wake, marafiki zake na sisi waombolezaji wote, tuendelee kukuona na kuona mkono wako wa faraja. Kupitia kifo hiki tuendelee kukuamini wewe Mungu, kukutumikia na kukupenda katika maisha yetu yote, na zaidi utujalie kukujua kwamba wewe ni Mungu mfariji. Tunaomba sasa tunapoanza ibada hii, uanze nasi, uzungumze nasi ndani ya ibada hii, tukuone Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Haya, wale wa kubeba kama nilivyosema, simesema wapo tubebe tuendelee. Nimesema wa kubeba wapo, nimeuliza hakuna kitu. Wale wanaobeba mashada mje mchukue na mishumaa.
Wakubeba tuongezeke.
Tutaimba wake na egeitunga elitale kuzika raramira moyo gwange orebe omkama wawe asingiro mukitinwa ongonzo Sho eyaliga peresembe bona.
Mpate nafasi na kukaa. Wanasema mara nyingi au mara zote, unapozungumza na watu ukiwaona machoni inapendeza. Sasa nimeangalia jukwaa langu, kuna wengine wako kule nyuma kabisa, labda kama wamekuja kuzika ni waombe wasogee huku mbele ili tuwaone walioko nyuma ya banda na jukwaa hili. Ninyi mko sawa sawa, mrangiro ligeigeigo, ndio wewe nakuona, ya walioko nyuma siwaone. Basi ninamshukuru. Tulikubaliana na familia kwamba leo tulikuwa na kikao kanisani na kwamba tuanze ibada saa 9:30, na sasa tunamshukuru Mungu kwa kweli tumekwenda kama tulivyosema na tumefika hata kabla ya muda. Ingawaje familia walikuwa na mashaka, wakapiga simu, mbona mmechelewa mmechelewa? Tukawaambia tumekubaliana saa 9:30. Na sasa tunamshukuru Mungu tuko kwenye maeneo utarudiwa kwa faida hata ya mimi na wengine. Mengine ambayo tayari yamemalizika, hayo tutaendelea kukubaliana nayo. Na MC amesema kwamba leo tunazika na kuanua matanga, na akasema kwamba ibada hata ikiwa ndefu, kwa kweli haitakuwa ndefu kivile, itakuwa ya Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Basi MC, karibu kwa wasifu. Aliyesoma wasifu, karibu.
Karibu kwa aliyeandaliwa kwa ajili ya kusoma wasifu.
Anapokuja sasa, ni waombe wale washarika wetu wa Maruku, hata mkiwa na haraka wasifu msubiri mwendesha ibada wetu. Hata jana kule tulikozika nilikuta wamesoma wasifu, nikawaomba warudie, na leo nimesema tena. Sasa niwaombe hata kama mkiwa na haraka kwenye wasifu tusubirini, ya salamu za rambirambi, neno la familia na mengine hayo yaendelee, lakini wasifu tusubiri ili na sisi tupate kitu. Karibu.
Asante. Tumsifu Yesu Kristo. Kama ilivyoelezewa kwamba tutarudia kusoma wasifu ingawa tulishausoma hapo awali. Wasifu marehemu Paul John Rweyemamu. Kuzaliwa. Paul John Rweyemamu alizaliwa tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka 1957 katika kijiji cha Ibaraza. Elimu. Paul John Rweyemamu alibahatika kupata elimu ya msingi katika shule ya Byandema na baadaye kujiunga na chuo cha ufundi wa udereva huko Mwanza Nyakato, na alisomea udereva wa magari. Paul John Rweyemamu kazi. John Paul Rweyemamu aliajiriwa Mwadui kisha kuajiriwa na Wizara ya Ujenzi Dar es Salaam. Familia na uzao. Paul John Rweyemamu alibahatika kuoa mwanamke mmoja kwa ndoa na alibahatika kuzaa watoto wawili wa kiume na wote wapo hai, ambaye John ni mtoto wa kwanza na wa pili anaitwa Charles. Kuugua. Baada ya kipindi kirefu cha maisha yake, Paul John Rweyemamu afya yake ilianza kudhoofika mwaka 2017 ambapo alianza kusumbuliwa na maradhi ya kisukari, pressure pamoja na figo kufeli ambavyo vilipelekea mwili kupooza upande wa kushoto. Matibabu. Paul John Rweyemamu alipata matibabu katika hospitali mbalimbali na baadaye aliomba kurudi nyumbani ili aendelee kupata matibabu akiwa nyumbani.
Marehemu aliendelea kupata matibabu akiwa nyumbani na ilipofika siku ya tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka 2024 aliteleza na kuanguka chini na kuvunja mguu, ambapo alipelekwa hospitali ya Kagondo kwa ajili ya matibabu. Madaktari walijitahidi kumpa matibabu yaliyotakiwa, lakini hali yake ya kiafya haikutengemaa. Kifo. Siku ya tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka 2024, hali ya marehemu Paul John Rweyemamu ilibadilika ghafla, ambapo sukari ilikuwa ikipanda na kushuka na kufikia majira ya saa 3 usiku ndipo mauti hiyo ilipompata. Alipopatwa na mauti. Umri. Marehemu Paul John Rweyemamu amebahatika kuishi duniani kwa miaka 67. Shukrani. Ukoo wa Tibali unapenda kutoa shukrani kwa watoto wake ambao kwa kipindi chote cha ugonjwa hawakukata tamaa ya kumuuguza baba yao. Pia anapenda kutoa shukrani kwa kaka zake, dada zake wote, wakwe zake wote, wajukuu zake wote, na bila kusahau jamaa, marafiki na majirani waliofika kwa nyakati tofauti kumjulia hali. Shukrani za pekee ziende kwa watoto wa dada zake wote, bila kuwasahau madaktari hospitali zote walioweza kutoa huduma ya kuokoa maisha yake. Pia viongozi wa dini waliofika kwa ajili ya kutoa huduma ya kumwombea akiwa nyumbani na hospitalini pia. Marehemu Paul John Rweyemamu alikuwa mcheshi na mwenye upendo wa dhati kwa kila mtu pasipo kujali umri wala itikadi. Kutokana na ucheshi wake na ukarimu wake, watu wengi walimpenda na kumpa jina la mjomba wa mtaa na wengine walimpa jina la Choma Choma. Na hapo ndio mwisho wa wasifu huo. Na kabla ya kumaliza wasifu, ningependa kusema kwamba Bwana alitoa na Bwana alitoa, jina lake lihimidiwe.
Kia historia yake ndugu yetu. Tunaelekea kuaga, na katika kuaga basi tutakuwa karibu na msemaji wetu MC, na atatuelekeza namna ya kupita na kutoka. Lakini katika kuaga pia mtatuambia kama ni kufunua kabisa ama ni picha inatosha. Familia mnajua itakavyokuwa. Hatushuhudii, tunaaga. Nafikiri kushuhudia ndio sasa, kuaga ndio sasa kuliko kushuhudia. Sasa unashuhudia, si familia ilishashuhudia. Kwa hiyo tunaaga. Basi tutaimba pamoja wimbo 100. Yesu Bwana,
Naye Yesu
tutashirikiana nao,
itakuwa
itakuwa furaha
kubwa simbari.
Simbali, simbali, simbali,
Karibu, karibu, tutaimba na sisi huko.
tutaimba
Simbari,
simbali, simbali,
karibu, karibu, tutaimba
na sisi huko tutamwona na Bwana wetu
Yesu Kristo,
Yesu Kristo Mwokozi wetu,
tutashirikiana
tuna hamu ya kwenda kwetu.
simbari,
Simbali, simbali,
Karibu, karibu, tutaimba na sisi huko.
Kule
Tutawaona wengi wa furaha kubwa, si mbali, si mbali,
si mbali,
karibu, karibu, tutaimba na sisi huko. Si mbali, si mbali, karibu, karibu, tutaimba na sisi huko.
Tutamwona na Bwana wetu
Yesu Kristo, Yesu Kristo Mwokozi wetu,
tutashangilia daima,
itakuwa
ya kwenda naye. Si mbali, si mbali, karibu,
karibu, tutaimba na sisi Si mbali,
huko. Si mbali, si mbali,
karibu, karibu, tutaimba na sisi huko.
430. Tufane
Napovuma sana moyoni mwangu, kuona pa kujificha mkononi mwake. Unificha, unificha, adui atanipata. Unificha, unificha mkononi mwake. Pengine kuna taabu
yanisogeza kwake, naijua,
naijua si hasira, ni ya mapenzi yake. Unificha, unificha, adui atanipata. Unificha, unificha mkononi mwake.
Mwake. Basi tuombee shukrani hii na matoleo haya. Mungu mwenye neema na rehema, umemtoa mwanao wa pekee Yesu Kristo afe kwa ajili ya dhambi zetu ili tupate kuhesabiwa haki na kuwa washiriki wa Roho Mtakatifu. Mungu, tunakuomba upokee matoleo haya na wote waliotoa, na zaidi kwa ajili ya mazishi ya mwenzetu Paulo. Tuombe Mungu kila mtu aliyetoa aendelee kuzidishiwa, na zaidi tunaomba tuendelee kuiona faraja yako katika familia hii, lakini na sisi wote tuendelee kukujua, kukupenda, kukutumikia katika maisha yetu. Tunaomba ni katika jina lako Yesu Kristo uliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amina. Sasa wenye vitabu tutatumia Kiswahili sababu tumeona mazingira yametuelekeza huko. Vitabu vipya ni ukurasa namba ya 457. Kuomboleza kwa Wakristo ni tofauti na njia ya mataifa. Yesu aliwazuia kulia kama watu wasio na tumaini. Kuomboleza Kikristo ni kujengana kwa njia ya nyimbo za ushindi wa mauti na zenye matumaini, pia kusoma neno la Mungu. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha ukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Hapa hatuna mji udumuo, bali twautafuta ule ujao. Kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe.
Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika hapa katika huzuni kwa kuwa ndugu yetu huyu Paulo ametwaliwa kutoka katika maisha haya. Basi tunyenyekeze mbele ya Mungu mwenye enzi yote na kutafakari juu ya mauti na asili ya mauti, tukiomba hivi: Wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi, kabla haijazaliwa milima wala haijaumba dunia, na tangu milele na hata milele ndiwe Mungu. Wamrudisha mtu mavumbini, usemapo rudini enyi wanadamu. Maana miaka 1000 machoni pako ni kama siku ya jana ikiisha kupita, na kama kesha la usiku. Wawagharikisha huwa kama usingizi, asubuhi huwa kama majani yameayo. Asubuhi yachipuka na kumea, jioni yakatika na kukauka. Maana tumetoweshwa kwa hasira yako, na kwa ghadhabu yako tumefadhaishwa. Umeyaweka maovu yetu mbele zako, siri zetu katika mwanga wa uso wako. Maana siku zetu zote zimepita katika hasira yako. Tumetoweshwa miaka yetu kama kite, siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80. Na kiburi chake ni taabu na ubatili. Maana chapita upesi, tukatokomea mara. Ni nani ajuaye uweza wa hasira yako na ghadhabu yako kama ipasavyo kicho chako? Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Amina. Bwana uturehemu. Bwana utupe amani. Amina. Mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Yesu Kristo Bwana wetu. Amina. Tuendelee kuimba, tuimbe wimbo namba 100. Na hapo tunaelekea kusikia ujumbe wa neno la Mungu katika mahubiri. Nimepita ulimwengu, ulimwengu ni mzuri, lakini natamani ulimwengu mwingine. Nimeona watu wengi hutafuta daima maisha Neema ya furaha ya Roho, hubirini pote pote, tabu itatulia. Msalabani pa Golgotha, jehanamu kwa Yesu. Ni mahali penye raha kwa wote kabisa.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kabla sijasoma somo na kuanza kutafakari, yeye alikuwa Roman Catholic. Nafikiri wengi mnajua. Sasa alipougua na wakamleta huku nyumbani, kwa kweli kwa kuwasiliana na familia, na zaidi niseme Daniel aishie Marekani, si ndio? Basi tukawa tunawasiliana, akaniomba kwamba hata kabla ya kuingia tufike sisi tuombee nyumba na kuizindua. Ile kabla hatujafika wakawa wamefika na yeye anaumwa. Kwa hiyo tukaomba nao. Siku hiyo tukabadilisha, tukaomba tu, tukamshukuru Mungu kwa ajili ya safari, na kesho yake tukarudi kwa ajili ya uzinduzi wa nyumba, na tukaendelea. Kwa kweli tukawa tunafika kwa ajili ya kumjulia hali, kwa sababu kuna mshirika mwenzetu mama huyo ni Joyce. Ma Joyce, jina nalikumbuka. Ma Joyce. Tukawa tunafika kwenye matembezi tunamtembelea, lakini pia hata Justin akawa anatuomba kwamba hata tukifika twende tumuombee. Sasa baada ya kuwa tunafika tunaomba naye, tunaimba naye, na kwa kweli kama walivyosema kwamba alikuwa mcheshi, alikuwa anaumwa lakini alikuwa anatuchekesha hata sisi. Basi mwishowe akaomba kwamba anaomba awe Mluteri, na kwa kweli tukashikana na mwinjilisti tukampa mambo ya kujifunza, akajifunza kwa muda ambao tulikubaliana, na baadaye kwa kweli tukaja tukampokea kushiriki meza ya Bwana. Na hata mwezi wa 5 nilikuwa nazungukia wazee wale tunaowazungukia na kushiriki meza ya Bwana wakiwa nyumbani, basi na yeye tulifika akashiriki. Kwa hiyo hiyo ni ya kwanza kwamba ameendelea kuwa Mluteri wetu. Bwana Yesu asifiwe. Na la pili niweke sawa sawa pale alipoamua kuwa Mluteri, tukishirikiana na Daniel. Daniel akasema tunaomba apate bahasha, aahidi bahasha. Akasema yeye atamke. Kwa kweli yeye akawa ametamka 50,000 kwa mwaka huu 50,000. Sasa nisijue kwa sababu sijawauliza wenzangu kwamba alikuwa amefikisha kiasi gani kwenye bahasha yake. Lakini niseme Daniel tuliwasiliana msiba ulipotokea, akaniambia sitaki mjomba aende bila kukamilisha ahadi yake. Kwa hiyo alinitumia 100,000 kwamba bahasha yake ikamilike. Kwa hiyo 100,000 ikaungana na hii shukrani sijaja nayo hapa, sina uaminifu hapa njiani kwamba wanaweza wakaniteka. Kwa hiyo nimeleta nyumbani, siwaamini 100% watu wa Maruku. Basi nimeleta nyumbani. Kwa hiyo leo mwinjilisti na wakili wetu hapa tutajumlisha 100,000 ambayo tayari ninayo kwa kukamilisha bahasha yake. Lakini Daniel amesema kwa sababu yeye anataka aendelee kumshukuru Mungu kwa ajili ya mjomba wake, na yeye akaniambia kwamba kila mwaka bahasha ya sijui itakuwa familia ya Paulo, kwamba kila mwaka atakuwa na ameahidi kila mwaka 100,000 moja. Kwa hiyo ameniambia ni vizuri nikayasema. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Basi sasa tushiriki neno ambalo nimelichagua tunapotafakari juu ya maisha yetu. Mzee Paulo anasema Paul, yule aliyesoma wasifu anasema ni Paul. Basi kwa hiyo yeye amemaliza safari yake, na haya maneno yamuhusu kabisa. Niombe yatuhusu sisi. Mimi nimechagua, niombe turudi kwenye mahubiri, kwenye ibada. Nimechagua maneno
Kutoka Injili ya Mwinjilisti Mathayo sura ya 16 mstari wa 13 mpaka wa 18. Injili ya Mwinjilisti Mathayo sura ya 16 mstari wa 13 na wa 18. Neno la Mungu linasomeka hivi: Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu ni nani? Wakasema, wengine hunena u Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmoja wa manabii. Akawaambia, ninyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu haviwezi kufunuliwa hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Tuombe na kushukuru. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwanza kwa sababu ulishasema walipo wawili watatu kwa jina langu, nami nipo katikati yao. Nasi tupo hapa tunapoaga na kwenda kustiri mwili wa mwenzetu. Tunaomba uwe katikati yetu, uzungumze nasi, uwe faraja yetu, utusaidie katika kupitia msiba huu na kupitia maneno haya, basi tukujue kwamba wewe ni nani, na ndipo tutaurithi uzima wa milele. Tunakushukuru, tunaomba uzungumze nasi. Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amina. Ndugu zangu wapendwa, nitoe pole tena kwa ndugu, watoto, jamaa na wengine wote, lakini na sisi waombolezaji wote tunatoa pole kwa kutwaliwa na ndugu yetu, rafiki yetu, msharika mwenzetu, mjomba wetu na vingine vyovyote anavyoitwa, kwamba mwenzetu ametwaliwa. Leo tunaagana naye kimwili, hatutaonana tena naye kwa macho haya ya kibinadamu, bali baadaye tunaamini baadaye tutakapofufuliwa kila mtu atapewa mwili mpya na macho mapya, na kwa hiyo tuna imani tutaendelea kuonana. Leo tunamwaga hivi Kikristo kwa sababu alimjua Kristo, na mimi nathibitisha hilo. Ndio maana nimetangulia kusema yale niliyoyasema kwamba baadaye yeye alikuwa na sababu alizozisema, sio lazima kuzisema hapa, lakini akawa anampenda Kristo. Najua mara mbili ambazo nimemshirikisha meza ya Bwana, alikuwa na hamu ya kumpenda na kumfuata Kristo. Ndugu zangu wapendwa, nimechagua maneno haya ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu Kristo anatutaka sisi tumjue na kumfuata. Anakutaka wewe unayenisikiliza, ananitaka mimi ninayesema maneno haya nimjue ni nani, lakini pia kumfuata. Ili tumjue na ili wanafunzi wake wamjue, ambao walikuwa wamekaa nao kwa miaka fulani miwili mitatu, aliwapeleka pembeni. Hapa wamesema kwamba wakaenda pande za Kaisaria Filipi akiwa na wanafunzi wake, akajitenga na wengine, akajitenga na umati, akataka wanafunzi waseme wanamjua yeye ni nani, kwamba yeye ni nani. Walijibu walivyosikia kwa wengine, manake walishafanya utafiti.
Kama majibu yalitoka kwa wanafunzi, walisema kwamba ni Yohana Mbatizaji, kwa sababu Yohana Mbatizaji alikuwa ametokea aliyemtangulia Yesu Kristo. Wakasema, wengine wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji, wengine wakasema wewe ni Eliya, kwa sababu Eliya aliyoyafanya wengine wakayafananisha kwamba ni sawasawa na Yesu Kristo. Wengine wananitaja kwamba mimi ni Yohana Mbatizaji, mimi ni Eliya, mimi ni Yeremia. Sasa ninyi wanafunzi ambao tumeishi wote, tumetembea wote, tumekula wote, nimefanya miujiza tukiwa wote, je, ninyi mwanitaja, mwanijua kwamba mimi ni nani? Petro akajibu kwamba wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Alimjua kwamba wewe ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na kwa kumjua hivyo, Yesu akampa cheo. Ndugu zetu Roman Catholic ambao wao wana papa yule wa kidunia, wanasema, si Roman Catholic mpo? Papa wa kwanza ni nani? Papa wa kwanza ni nani? Na wanasema, wengine wanasema ni Mtume Paulo, wengine wanasema tena, wengine wanaweza wakasema ni wewe mchungaji Mfuru. Sasa papa wa kwanza ni huyu ambaye Yesu alijibu jibu hili, na kwa kweli Yesu akasema kwako wewe uliyejibu hivi kwamba mimi ni Kristo, Yesu Kristo aliye hai, wewe ndiwe mwamba na kwako kanisa litajengwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndugu zangu, nitoke kwa hao wanafunzi, nitoke kwa kina Paulo na Petro na wengine, swali lije kwangu, lije kwako. Wewe huyu aliyekwenda na wanafunzi kandoni Kaisaria Filipi, wewe unamjua kwamba ni nani kwako wewe? Sasa najua hamtajibu na mimi sitaki majibu, lakini mimi ninafikiri kila mtu ana jibu lake. Una jibu lako. Una jibu lako. Kwa Wahaya wana majibu, niseme jibu moja. Wahaya. Sasa wasiojua Kihaya mtatafsiri. Ukiwauliza wanasema Mungu nyungu. Kwa Wahaya. Sasa wale msiojua Kihaya mtafsiri. Yaani mwingine anamjua hivyo kwamba Yesu ni hivyo. Na wewe je, wengine waache. Wewe unamjua kwamba huyu ni nani? Ndugu zangu, mimi ninajua, na kama nilivyosema hapa tuna madhehebu mengi ya Kikristo na yasiyo ya Kikristo. Tuna madhehebu mengi na dini nyingi. Tuna na dini ya Kiislamu hapa wapo, kwa sababu huu msiba ni wa jamii. Mimi ninajua kwamba tuna majibu mengi. Tuna majibu mengi kwamba huyu ni nani. Tuna majibu mengi. Lakini kwenye majibu tulio nayo katika kumtangaza, tunamtangaza kwamba yeye ni nani. Yaani wewe unavyomjua unamtangaza kwamba yeye ni nani. Sasa sitataka majibu baadaye, tukimaliza ibada nitakaa hapo pembeni mnipe majibu, ninataka niandike wale mtakao kuwa tayari. Lakini niseme heri yako wewe, heri yangu mimi, heri yetu sisi na wale watakaomjua au wanaomjua kwa majina yanayompa sifa na utukufu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yaani itakuwa heri yako, itakuwa heri yangu, itakuwa heri kwetu sisi wote kama tutamjua huyu ni nani. Huyu Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tukimjua kwa majina yanayompa sifa na utukufu, na kwa kweli tukaendelea kumsifu, tukaendelea kumshuhudia, tukaendelea kumtumainia na kumpenda na kumtumikia Mungu aliyemleta huyu Yesu Kristo duniani ili mimi na wewe tuweze kuokolewa.
Yesu Kristo kwa kweli, ndugu zangu, ana majina mengi. Hapa bahati nzuri nina wainjilisti wako watatu, kwa kweli ndio wanaofundisha wanafunzi wa kipaimara mara nyingi. Kuna majina 99, si ndio? Lakini jina mojawapo ambalo tunaweza tukasema hata sasa kwamba Yesu Kristo ni nani? Ni mfariji. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba ni mfariji. Yesu kumjua kwamba yeye ni mfariji, ninaendelea kumpa sifa na utukufu. Yesu Kristo ndiye tunayepaswa kukimbilia. Yesu Kristo ndiye njia, kweli na uzima. Ndiyo maana mzee Paul yeye aliamini katika Yesu Kristo, na kwa kweli mwisho wa maisha yake yakawa mazuri. Hapo Wahehe wanasema kwamba zakubaibanza, maana yake hapa ni kama ilikwenda vibaya, si ndio? Kwamba ezamereruka ishasa. Sasa kwa Paulo yeye mimi niseme maisha yake ya mwisho mpaka anaaga dunia, kwa kweli Mungu amemzawadia maisha, akamjua Yesu Kristo, akamwamini, akampenda, hata akafuta yale mengine. Na mimi niamini hivyo kwamba tangu tulipompokea akapata ondoleo la dhambi, akaondolewa chini ya marudi. Sina uhakika 100% kwamba kuna makosa ameyatenda ambayo labda amekwenda bila kuyatubu. Mimi nina imani ya kwangu kwamba mzee Paulo mwisho wa maisha yake yamekuwa mazuri. Kwa hiyo za kubaibanzeza mereruka ishasa ta Paulo azimuhusu, si ndio? Za kubaibanzeza mereruka ishasa maana yake kama ni kuwa na uwezo, kuwa na imani. Tena heri usianze mwanzoni ukiwa na imani, ukiwa na uwezo, lakini je, utamalizaje? Maisha yako yatamalizikaje? Kwenye mikono ya nani? Kwenye mikono salama ya Mungu, kwenye kumjua Mungu kwamba huyu Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu aliye hai. Mimi ndugu zangu, niendelee kuwaomba katika msiba huu, tuendelee kujifunza jambo, tuendelee kujifunza, tujifunze kumpenda Mungu, tujifunze kumjua Mungu, lakini tujifunze pia kuendelea kumshuhudia Mungu hata kwa wengine wasiomjua. Watu wengi hawajamjua Mungu, na ndiyo maana mambo yanayoendelea duniani sio mazuri, hayampi Mungu sifa na utukufu. Kwa kweli yanayoendelea sio mazuri, hayampi Mungu sifa na utukufu. Wewe, mimi, sisi tukimjua Mungu kwamba huyu ndiye Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, lazima maisha yetu, lazima matendo yetu, lazima maneno yetu, lazima kuishi kwetu kuendane na kule kuamini kwetu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa jibu nililosema kwamba mtanipa jibu kuniambia Yesu Kristo ni nani, wewe jibu kwa kuishi hivyo, jibu kwa kutenda hayo, jibu ukiamini kwamba wewe upo duniani, lakini mwisho utafika. Je, mwisho ukifika utakuwa katika mikono ya nani? Ndugu zangu, wiki hii kwenye kanisa letu la Kiluteri tuna neno linalosema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona nani? Watamuona Mungu. Heri yako wewe ukimjua, ukampenda, ukaishi maisha hayo, itakuwa heri kwako, maana yake utamuona Mungu. Itakuwa ni ole kwa wale wanaomjua lakini wanamtangaza isivyo. Kuna watu wanamjua Yesu Kristo kwamba ni mwana wa Mungu aliye hai, lakini wanamtangaza isivyo. Wengine kwa maslahi binafsi, anamtangaza Mungu anavyotaka kumtangaza, anaaminisha watu katika yale anayoamini yeye na kutaka kupata faida binafsi, anapotosha watu. Itakuwa ni ole wao wanaomjua Mungu kwamba ni mwana wa Mungu aliye hai, lakini watu wengine wanashindwa kumwamini, wanashindwa kumpenda huyo Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wanaamini juu ya vitu, Wanaamini juu ya mtu tena kuliko kumpenda Mungu. Wanatumikia watu, wanatumikia vitu tena kuliko kumtumikia Mungu. Itakuwa ni ole wao. Neno hili ndugu zangu, niombe kwako wewe, hata na mimi ninayesema, na sisi wote kwenye msiba huu tuendelee kumwomba Mungu atusaidie, tuendelee kumtambua Yesu Kristo kwamba ni mwana wa Mungu aliye hai. Yesu Kristo huyu aliye mwana wa Mungu aliye hai, yeye ndiye tunayemwamini na kumfuata. Familia hii wanamwamini. Mimi niombe katika msiba huu, siku mtakazoendelea kuishi hapa, kwa sababu leo tukimaliza kuzika tunaanua matanga, lakini si mtaendelea kubaki, mtaendelea kuwepo siku mbili tatu, wengine wanaita siku tanga ndugu. Basi hata katika hayo mtakavyoishi, mtakavyokaa, endelea kuonyesha upendo wa Mungu, kwamba Mungu aliyemleta mzee Paulo ndiye amemuondoa kwa miaka hii, miaka 67. Mungu ametenda, kwa sababu kuna wengine wanaondoka kabla ya miaka hiyo. Ndugu zangu, watoto wawili, majina sijayakariri, mimi niombe muendelee kumpenda hata Mungu, muendelee kumpenda Mungu, endelea kumjua Mungu, kwamba Mungu aliyeleta wazazi wenu ndiye Mungu ambaye kama nilivyosikia kwamba ndiye amewachukua wote. Na kwa kweli kuna maisha. Hata jana nimesema kule mama tuliyemzika ameacha watoto wanne, baba yao alishatangulia miaka ya zamani kidogo, sasa mama yao akafariki jana. Jana nimesema na sasa niseme kwamba kwa kweli kuna maisha bila wazazi, bila mama na baba. Lakini mkimjua Mungu, mkampenda Mungu, mimi nina imani mtaendelea kuishi maisha mazuri. Mna ndugu zenu, mna baba wadogo zenu, mna dada zenu kwenye ukoo, mna ndugu jamaa na marafiki, mna wale kwa sababu mtaendelea kumpenda Mungu. Itakuwa ole mkimwacha Mungu pembeni, labda mkajua kwamba sisi tumekuwa bahati mbaya, hatuna baba, hatuna mama, mkaishi maisha ya kujilea, ya kutokusikia, ya kutokusikiliza, ya kutokushauri na kushaurika. Hapo mnaweza mkapata shida. Lakini mkimjua Mungu, mkampenda Mungu, huyu aliyemfariji, aliye kimbilio la wajane na yatima, hata na wagane, yeye ataendelea kuwapokea. Ndugu zangu, Mungu aendelee kutubariki, aendelee kuwa faraja kwetu, aendelee kutuonyesha njia katika msiba huu kwamba Mungu yupo na yeye ataendelea kutenda, kwa sababu yeye alikubali, alionja mauti, alikufa, akazikwa, akafufuka. Na sisi wote tunaomwamini tutatoka duniani, hakuna anayejua siku wala saa, lakini tukiwa kwenye mikono salama tutafufuliwa na kurithishwa uzima wa milele. Mungu alibariki neno lake, aendelee kuwa faraja kwetu sisi wote tangu sasa na hata milele. Amen.
Mchungaji, kwa ajili ya neno na tafakari ya neno la Mungu tuliyoipata jioni hii. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuendelee, tunaelekea kuja kupeleka mwili makaburini, na katika hilo tuimbe pamoja. Kabla ya kuimba, ukurasa namba 461, 460, tuanzie pale. Tuombe. E Mungu Mwenyezi, umemfufua Kristo aliyekufa awe limbuko la wote waliolala na kumiliki waliokufa na walio hai. Twakushukuru kwa ajili ya ahadi ya uzima wa milele katika neno lako na matendo makuu ya kutuokoa. Uhimidiwe kwa kumkubali na huyu ndugu yetu Paulo katika ubatizo mtakatifu kuwa mtu wako na mrithi wa uzima wa milele. Uhimidiwe pia kwa ajili ya msamaha wa dhambi ambao hutujalia sisi sote tunapokujia kwa unyenyekevu. Hata huyu ndugu yetu tunamweka katika mikono yako yenye huruma na kukushukuru kwa ajili ya yote mema tuliyoyapokea kutoka kwake. Tunawaombea wote waliohuzunishwa na kifo hiki, hasa tunakumbuka familia hii ya Tibali Ndokola. Uwatulize kwa neno lako takatifu, wasaidie ili waweke tumaini lao kwako na kuzitegemea ahadi zako.
Twakusihi hata kwa ajili ya sisi sote uvute mioyo yetu kufikiri yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi hii ambayo hatuna mji udumuo. Utusaidie kuvumilia dhiki, taabu na huzuni maishani mwetu. Tutulizwe na neno lako ili tukae katika amani yako ndani yako na kushinda majaribu ya kila aina. Utujalie imani iliyo imara na kufahamu kwamba mateso ya wakati huu kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Twakuomba hata kwa ajili ya yale ya yule wa kwanza miongoni mwetu atakayefuata kuitwa na wewe kusimama mbele za uso wako, umwandalie pamoja na sisi sote tufikie mwisho mwema. Utujalie kuvipiga vita vizuri na kumaliza mwendo wetu tukiilinda imani. Hivyo tuwe tayari kwa saa yetu ya mwisho katika tumaini lililo hai, kwa kuingizwa na wewe katika maisha ya milele, kwa ajili ya kufa na kufufuka kwake Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Basi tuendelee kupokezana. Ukurasa namba 461 kuna maneno pale: upandwa katika uharibifu, kufufuliwa katika kutokuharibika, upandwa katika aibu, upandwa katika udhaifu, upandwa mwili wa asili. Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika. Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa,
Mauti imemezwa kwa kushinda.
U wapi ewe mauti kushinda kwako?
Wapi ewe mauti uchungu wako?
Mungu na ashukuriwe,
Atupale kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
kwa kuwa Mungu Mwenyezi amependezwa kwa rehema zake nyingi kumwondoa huyu mwenzetu Paulo katika maisha haya. Sisi tunaendelea kumwombea na kumtegemea Mungu. Amen.
Basi niombe tusimame tusali sala ya Baba yetu uliye mbinguni. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, usitie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Na Paulo, Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Amina. Basi sasa twendeni kumzika ndugu yetu mpendwa wetu kwa amani ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Basi tuendelee kuimba wimbo namba 378.
Kamba saizi, kamba.
Wanywao maji haya wafurahi, waimba kwa shangwe kubwa. Makosa na shida yanaondoka, wote waoshwa na Bwana. Ninakuita nawe njoo, utafute jito hilo, maji yake yapoza moyo, nawe uyateke unywe.
Paulo, ulitolewa katika udongo na sasa unarudi kuwa udongo. Ulitolewa katika udongo na sasa unarudi kuwa udongo. Ulitolewa katika udongo na sasa unarudi kuwa udongo. Yesu Kristo Mwokozi wetu atakufufua siku ya mwisho. Amin.
Amen.
Wainjilisti wafikie upande huu na uongozi wa kanisa. Na sasa sisi wa familia, MC yuko wapi? Familia mje upande huu na wale wengine tuendelee, jamii tuendelee, tupate koleo moja hapa itoshe. Wainjilisti akina
Paulo, ulitolewa katika udongo na sasa unarudi kuwa udongo. Ulitolewa katika udongo na sasa unarudi kuwa udongo. Ulitolewa katika udongo na sasa unarudi kuwa udongo. Yesu Kristo Mwokozi wetu atakufufua siku ya mwisho. Amin.
Amen.
Wainjilisti wafikie upande huu na uongozi wa kanisa. Na sasa sisi wa familia, MC yuko wapi? Familia mje upande huu na wale wengine tuendelee, jamii tuendelee, tupate koleo moja hapa itoshe. Wainjilisti akina
Basi wa familia tusonge karibu.
Jembe jingine. Jembe utatumia mawili hapo. Hapo hamna kusaidia. Weka shimoni, weka kwenye shimo. Weka kabisa kwenye shimo hapo. Ulipoanzia shimo. Kwenye shimo. Ataingia sasa. Ungetanua sana. Sasa umetoa nje sana. Umetanua sana huko. Anatoa. Sogeza huko, unatanua zaidi.
Abe atokukaleta kupondela yeye ange aende kumsalaba gwe ampondele.
Wale walioandaliwa kwa ajili ya mashada, kuna shada kwa ajili ya mjomba aliyeandaliwa kwa ajili ya kuweka hiyo shada la mjomba, aliyeandaliwa kwa shada iliyoandikwa kaka, aliyeandaliwa kwa shada la baba.
Mko ngapi?
Kwenye mishumaa pia wajiandae kama ipo.
Mjomba weka hii andaliwa kwa mjomba, kaka, baba, baba wote wawili mnaweka huko.
Hivyo hivyo bro, okay,
Hivyo hivyo ilivyoandaliwa, iende kama ilivyoandaliwa.
walete hivyo hivyo, yani
Kaka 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 kaka.
Basi
Kaka kaka.
Kwa sababu tunaendelea na ibada ya kuanua matanga, niombe twende tulikoanzia ibada, kuanua matanga na baraka tuipate kule.
Mzee kanyaga.
Karibu kwa wimbo.
Chonka. Nani haijaribika? Haijaribika.
Familia tuwe mbwenu twaije omu nju y'abagonzibwa bawe kwoleka okwo ebyokora bikora kirungi. Ego orufu rubaireho omu makaga, watwara murumuna waitu omu kitiinwa kyawe. Nitushaba ogende kuhumuriza abaferwa boona omu nju egi, kandi ohumurize naichwe ichwena bali omu maisho gawe. Tumanyire kakimwe okwo amaani g'orufu gakawa, ekisigaire nikwo ichwena kweteekateeka kwija omu kitiinwa kyawe omu iguru. Nitukushaba otweze emibiri n'emyoyo yaitu n'okutuha amaani g'okusinga ebirengeso byona. Ebi byona nitubishaba obituwe omu ibara ly'omwana wawe Yesu Kristo omukama waitu. Amina. Omukama waitu Yesu Kristo n'agamba ati, weena alyegumisiriza kugoba anzindo niwe alirokoka, atakayevumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka, maandiko yananena. Tugende kushaba. Waitu Mukama Katonda Isheichwe, omuhumuriza w'abantu bawe abakwetwe enaku n'obujune omukegi, nitukushabira otwiye ichwe n'omubujune bw'orufu, abekegi obaleetere kuhumurizibwa okuruga omu ngonzi zaawe n'eshuubi y'okwimbuka, obamalire orufu orwo mitima yabo, baikara hansi y'ekisha n'ebyera byawe hamwe n'eshuubi y'oburora. Tutambukire omu mwesigo, tuhabwe okusinga ebirengeso byona by'obubi, tube bajulizi ba Yesu Kristo yatusingira orufu. Tukuweerezege omu maka gaitu n'omu kanisa yawe n'omuli barumuna baitu omu mwana wawe Yesu Kristo omulokozi waitu. Amina. Tushabe ishara ya Isheichwe kwa Kiswahili, Baba yetu. Isheichwe asingira omu iguru, ebara lyawe lyezibwe, obukama bwawe bwije, ebyogonza bikuru mu nsi nk'omu iguru. Batwe mbwene byakwe betu bitwikire, batugarurire amafu gaitu nkaitu tugarure batufakalira, batatwara mu kulengesibwa, naye batwokole ambi, kuba obukama n'obushobora n'ekitiinwa byawe bwene. Amina.
Basi tulieni mnaomtegemea na kumtumainia Bwana, mkapokee baraka zake. Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo wa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu Kristo, afanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kufanya mapenzi yake, naye afanye ndani yetu impendezalo na mbele kwa Mbele zake kwa Yesu Kristo, utukufu una yeye milele na milele. Amina. Basi tumemaliza hata ile ibada ya kuanua matanga. Sasa wafiwa wakaribu, tuingie ndani tuombe kidogo, alafu turudi watu waage.
Basi tunaporudi ndani, twende tukiimba pamoja wimbo wa Ekiaya Abesigo Mukama bakamshubira. Abesigo Mukama bakamshubira, omshubira gwabo tigufa busha kamwesige nanye ngabirwe nanye ebyale kugonza kutuga bila shaba muhabwe atimokagoze mukingulirwe.
Wewe Mungu wa upendo, Mungu uliyekuja duniani kwa njia ya mwanao mpendwa Yesu Kristo, tukikujua tukakuamini, basi tufuate maisha yetu na matendo yetu. Tunaendelea kukualika Mungu uendelee kuwa katika familia hii, kwa ndugu jamaa na marafiki waliopo hapa na walioko mbali, ili katika msiba huu wa mzee wetu Paulo, basi faraja yako iendelee kuwa pamoja nao, uendelee kuwaunganisha na hata kuwasaidia pale wanapokuwa na maswali yasiyo na majibu. Wewe Mungu mwenye majibu uweze kuwajibu sawasawa. Uwe mfariji mkuu, tufariji sisi wote, utusaidie sasa tunapomaliza ibada hii. Wengine wote watakaosafiri uendelee kuwaongoza katika safari zao, na wote watakaoendelea kubaki hapa waendelee kukuona, maana tunajua kwamba wanapokusanyika wawili watatu kwa jina lako, basi na shetani anakuwepo, tena anakuja kwa njia nzuri, akiwa na sura nzuri kama mwanakondoo, lakini kumbe ni mbwa mwitu. Wewe Mungu, kwa sababu ulimsaidia mwenzetu Paulo akakuamini mpaka mwisho wa maisha yake, basi tunaomba hata msiba huu wote walioko hapa na mbali hapa, wote tuendelee kukuona na kushuhudia kwa maneno ya matendo. Tuna imani wewe Mungu utatenda. Ni katika jina lako Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amina.
Amen.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amina. Basi niombe.